Tunafahamu DJ OBZA pamoja na Leon Lee kutoka SA wako 255, namaanisha Bongo Tanzania, kwa ajili ya kushoot video ya wimbo wa Mangdakiwe remix ambao wamefanya na Harmonize. Sasa washikaji hawa hapa wako kwenye wanaendelea kufanya tour kidogo Tanzania mara baada ya kumaliza kushoot video, kwa sababu tayari Harmonize ameshatangaza kuhusiana na kuachiwa kwa video ya wimbo huu hapa kwa shabiki ambaye atapatia tarehe nzuri ambayo uongozi wa Konde Music Worldwide utakubaliana nayo, basi ndio tarehe ambayo video ya wimbo huu hapa itatoka. Lakini si hivyo tu, shabiki huyo atapata milioni 1 kutokana na utabiri wake kupendwa na uongozi wa Konde Music Worldwide. So DJ OBZA pamoja na Leon Lee wamedondoka kipande cha Shishi Food, na hivi ndivyo ambavyo ilikuwa kipande kile pale, kwa sababu walikuwa wakipiga misosi na nini na nini na vitu vingine kama hivyo. So hivi ndivyo ambavyo ilikuwa. Wale washikaji ambao walikuwa Konde Music Worldwide kwa ajili ya kushoot video na vitu vingine wamedondoka kwa dada mkubwa Shishi Food, na hivi ndivyo ambavyo walikuwa wakienjoy ile misosi kutokea kipande kile pale. Nimekusogezea video hiyo hapo. Shilole ameonekana ni mtu mwenye furaha sana, na dada yetu amekuwa sio mtu wa upande wowote, amekuwa akifanya biashara na sasa hivi ana tawi lingine Dodoma. So anaendelea kutanua biashara yake na naamini atafungua matawi mengine na mengine zaidi pia. So mshuhudie dada yetu Shilole pamoja na washikaji kutoka SA, namzungumzia DJ OBZA pamoja na Leon Lee ambao walidondoka pale Shishi Food kwa ajili ya kupata misosi, na hii ni straight from Konde Gang. Yeah. Niachie comment yako hapo. Asante kwa DSTV, endelea kutufuatilia SamMisago TV kama chanzo chako namba moja cha habari, na mimi nitahakikisha kwamba hupitwi na taarifa yoyote ambayo inamhusu star unampenda na kufuatilia. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, fanya hivyo sasa hivi, subscribe now, utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila ambapo tunaziweka hapa YouTube. Usisahau tu ku turn on notification, kwani kila habari tunapoiweka itakuwa inakufikia popote pale ambapo wewe unakuwa.